Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA for now. Thank you very much, Obiero. Acting MCA. Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada direct. Mada ya maombi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister in this Kenya. The Prime Minister, okay. I agree with you. Mr. Speaker, nimekaa chini kona fulani kwa akili yangu, na kama nitawaza vibaya na nyinyi wale mko hapa na wale ambao wako kwa social media, munisamee, kwa sababu mawazo yetu haiwezi fanana sisi wote. Mr. Speaker, tuongee ukweli, tuache kudanganyana na tuongee zile vitu zina make sense. Na mimi nataka niongee ile kitu ina make sense today. Mr. Speaker, mimi nimeshangaa kila siku tunajua, ndio maana madhabahu inaundwa kwa kanisa, watu wanaenda kushiriki kwa kanisa. Bomas ni mahali watu kuchaguana, wanasiasa wanafanyanga huko mkutano. Mungu hawezi keti pale Bomas. Hawa wachungaji ndio wanapoteza Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi naongea nikiwa na huzuni kwa sababu kanisa ziko, kanisa ya Apostle Manyuru iko hapa, kanisa ya Apostle Ezekiel iko Mavueni, kanisa ziko zimejaa. Kwa nini wamechukua Raila Odinga kumpeleka Bomas? Pale Bomas kuna kanisa, kuna kanisa Bomas. Ruto alisema alitoa pombe State House akaweka madhabahu. Kwa nini Ruto asiruhusu Raila aende Bomas afanyie huko maombi, aende State House afanyie huko maombi? Kwa sababu huko ndio wale kina wale Sapit wanakaa State House, kanisa iko huko. Mr. Speaker, ile kitu ilifanyika Bomas last election ya 2022, Mungu alikasirika. Olekina karibu auliwe hapa Bomas. Leo hii wachungaji wamekaa chini wakaona mahali wanaweza ombea Raila the best ni Bomas. That is a liar. Mahali kura inaibiwangwa, mahali wameibia Raila several time, hapo ndio anampeleka kwa kichinjio. Baba Raila Odinga amesimama mara tano, na hiyo Bomas ndio imekuwa ikinyang'anya Raila uongozi. Leo hii wa mabishop wamekaa mahali wakaona Mungu ako Bomas. Mabishop hao ni mabishop wa Kenya, wameona wamekaa mahali wakasema, Raila Odinga, hey, unataka maombi, hey, utagharamia, hey, tukupeleke Bomas. Hiyo hata kama mimi mnasemanga nini, hiyo maombi itabaki tu hapa kwa ghorofa juu hapa. Kuna vitu zingine lazima tuongee ukweli kama Wakenya. Sisi tunapenda Raila Odinga na tunamuombea aende, na niliambia Raila Odinga na ile timu yake, maombi mzuri, Raila angekuja hapa Jacaranda, hapa Jacaranda hapa, si lazima akuje kwa bunge, tunaweza tengeneza huko platform. Kuna wachungaji hapa na waombee Raila. Wale mabishop wanataka sadaka ya Raila Odinga, wale wanataka sadaka hawako haja na Raila Odinga apate AU. Sisi tuko na uchungu ya baba venye ameteseka hii Kenya, tuko na uchungu. And Mr. Speaker, mimi siwezi pinga hiyo maombi, nitasema iendelee. Na hata pia mimi kwa nyumba yangu leo sikuli, niko kwa maombi, na kuanzia asubuhi sijakula, nimefunga kwa sababu ya Raila Odinga. Na hiyo wiki ingine yote mpaka tarehe 16 ndio nikule na kunywa wakati huu, ili Raila Odinga success kupata AU. Kama hatapata Ruto, kama baba hatapata, kitaumana, kitaumana.